A few moments later.
Walikuwa ni kama pete na chanda kwa urafiki. Na kanisa ya Legio Maria imefanya mambo mengi zaidi Kenya mzima, kuunganisha watu, kuleta watu kwa njia ya maadili na kumcha Mungu. Kwa hivyo mimi kila mara kwa mara mimi hutembea na mimi kuja kuomba pamoja na watu wa Legio Maria. Nimefika mpaka Jerusalem Amoyo huko, nimefika mpaka kwa Dukweru huko, hata kule Nzoia, kila mahali. Sasa leo hii nimekuja kuombea na nyinyi, kuomba na nyinyi. Na tena mimi nimefurahi sana manake mmenijivisha. Sasa mimi niko kama kardinali.
A few moments later.
Wapenzi watazamaji, karibuni, ni mimi wenyu Iano Entertainment. Ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya popote mlipo. Habari ya kusikitisha ya kushangaza kote nchini, mida ya saa 4 ya asubuhi, habari inayogonga vichwa vya habari kwa sasa, aliyekuwa waziri mkuu, rais wa taifa kwa mikaka mikaka na mikaka, Raila Amolo Odinga amefariki akipata shughuli za matibabu katika nchi ya India leo asubuhi. Habari hii imegonga wanasiasa, imegonga Wakenya pamoja na viongozi. Tunajiuliza, je, itakuwaje Odinga katuacha mapema leo? Raila Amolo Odinga atakumbukwa kwa aliyofanya tangu uhuru wetu nchini. Baada ya kujaribu mapinduzi wa 1982 hadi mwaka wa 25 alipopumua pumzi yake ya mwisho. Habari hii imewacha Kenya ikiwa na pengo, sijui ni nani ataliziba. Je, ni nani atatuokoa? Raila Amolo Odinga passed away in India this morning caused by cardiac arrest. Hivyo ndivyo tunaarifiwa. Nduguye Oburu Oginga, youth leader, amethibitisha bro yake, yani nduguye Raila Amolo Odinga amefariki mapema asubuhi. Swali ni je, Odinga amefariki leo ama alifariki kitambo? Kwa sasa chama cha ODM, Orange Democratic Party, imebaki na huzuni baada ya kupoteza kinara wao Rais William Ruto akiwa na mihangaiko, mawazo chungu nzima, akiwaza na kuwazua, je, itakuwaje mwaka 2027? Je, hawa Wanyanza watamuunga mkono? Ikisemekana anahusika na kifo ya kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga baada ya mzozo wao kuzozana na kuacha na kuongea kuhusu serikali mgawanyiko ya kuungana, yani broad-based government. Few moments later hakuweza kupumua tena. Siku mbili baadaye, baada ya kupinga broad-based government, alisafirishwa hadi India kupata matibabu. Lakini dakika chache masaa iliyopita baada ya kupinga broad-based, baba alionekana akiwa Lee Funeral Home imelindwa. Je, tujiulize swali, je, ni nani alikuwa pale? Kumbe matanga ilikuwa tayari kashafanyika. Mapolisi wakijifunza vile watalinda mwili wa mwenda zake Raila Amolo Odinga ambaye anatarajiwa kurudishwa nchini muda wowote kutokea sasa. Sijui tufanye nini wala tutende nini. Tumebaki mataani matatani hadi siku isiyojulikana. Raila Odinga Amolo Shine on your way as we will meet one day in one way or the other. Salimia wenzako uko aela. Ukifika mbinguni, salimia Ibrahimu, Josefu, Yesu na malaika wote, watakatifu wote uwasalimie. Ng'ambo ingine ukiona Chris Msando, msalimie, mwambie umefika. Chebukati mwambie umefika. Ukiona aliyekuwa Rais Mwai Kibaki, umsalimie, na rais wa pili Gideon Moi, umsalimie, mwambie umekuja mapema leo asubuhi. Raila Amolo Odinga departed this morning in India while undergoing treatment due to cardiac arrest or heart attack. Baba Raila Amolo Odinga, tutakumbuka na mengi uliotenda, uliyofanya, vile ulikuwa nasi tangu 2002 ukijitwika kwenye siasa na kuwania urais hadi mwaka wa 2022. Sina la ziada, ni kwaheri, kwaheri kwa Baba Raila Amolo Odinga. Shine on your way. Umetuachia Ida akiwa mjane, umewacha vijana wakiwa hawajui chochote. Je, ni nani atakuongoza? Ni nani atazidi kutuongoza? Raila, hivyo ndivyo taswira ilivyo. You have fought the race, but you own. We love you, but God love you most. Rest in peace, Raila Amolo Odinga. Safari ndefu umepigana hadi dakika ya mwisho. Waliohusika wawe na wewe, na kama hawakuhusika, fika salama. Salimia wenzetu waliotuacha ikiwemo Rex Masai na Ong'ondo Were na Bombu Kialo aliyefariki hivi majuzi. Ukifika utuambie ni nani next, tujipange, tuanze kujipanga. Mie wenyu Iano Entertainment, tupatane kwenye habari na maneno ya zaidi, historia ya Raila Amolo Odinga pamoja na makala ya Jicho Pevu kuhusu mwenda zake marehemu Raila Amolo Odinga. See you next breaking news in the country.
Huyu Mawathe ni rafiki yangu sana. Yeye ni rafiki vile vile ya watoto yangu. Walikuwa naishi pamoja kule Marekani na watoto yangu Fidel na Rosemary. Wao ndio walileta yeye kwangu kwanza. Na anaongea Kijaluo kama Mjaluo. Kana huyu ni Mkamba gani huyu? Anajua sana kuongea Kijaluo. Kupeleka yeye kule Nyanza anaweza kutoa hotuba kwa Kijaluo. Yeye ni Mkenya. Ndio sababu alipoingia kule kwenye Embakasi South kukawa na ile tena marudio, nilikuwa na shida mingi sana kufanya kampeni. Mimi nilienda kule najaribu kufanya kampeni kwa yule mwingine, nasema nyinyi ni yote ni watu wetu. Yote ambaye atachaguliwa tutaunga mkono. Kwa hivyo huyu Mawathe ni mtu ambaye ana roho nzuri na roho safi, anasema maneno na akisema anatenda vile amesema. Anasema anatenda vile anasema. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na tumekuja hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa ndugu hiyo, vile mmeviona iko pembe zote za Kenya. Hatungeweza kushindwa mwaka jana. Waliiba. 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 Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Haiteremki. Haiteremki. Unajaribu haiendi chini na kutapika vile hawatapiki. Sio?
Sasa wanalaumu tu wale ambayo walikuwa pale, ati hiyo serikali ya handshake ndio ilifanya maovu. Serikali ya handshake iliwacha nyungu tupu, tulipata kama hakuna chochote. Walianza mwaka jana, hata kila kitu ilienda, hata mkoko ilikuwa hakuna kwenye nyungu. Sasa mwaka ni mmoja baada ya wakati huu, tunauliza kama ulipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya?